E bwana, msanii wa Marekani ambaye anajulikana kama Sean Diddy Combs ni mmoja katika wasanii ambao walikuja kuzua taharuki sana kipindi cha hapa katikati baada ya kutrend na zile kesi zake nyingi. Sasa mpaka sasa bado kesi zinaendelea na kuna baadhi ya kesi ambazo ameweza kuzitoroka, yani ameweza kuzishinda, na kuna kesi ambazo ameweza kukutwa na hatia. Sasa mimi nataka nikusogezea kwamba kinachoendelea kwake P Diddy kwa sasa ni kitu gani, lakini pia kesi ambazo zinamwandama na michongo ambayo anakuwa na plani nayo. Je, kuna uwezekano wa Sean Diddy Combs kutoka gerezani? Kuna uwezekano wa Sean Diddy Combs kutoka nje ya hizi kesi na kurudi uraiani tena? Huu mchongo uko vipi? Sasa kwa sasa bana, Sean Diddy Combs, msanii P Diddy, ameweza kunyimwa dhamana na jaji ambaye anajulikana kama Arun Subramanian, moja katika majaji wakubwa kabisa ambao wanasimamia hii kesi ya Sean Diddy Combs ama P Diddy. Hivyo Diddy ataendelea kushikiliwa gerezani kufuatia uamuzi ambao utatolewa na jaji mpaka siku ya kusomewa kesi yake ambayo itakuwa ni tarehe 3 Oktoba mwaka 2025. Na hii hapa imeweza kutokea baada ya Sean Diddy Combs P Diddy kuondolewa baadhi ya mashtaka katika kesi yake na kubaki na baadhi ya mashtaka. Alikuja kukutwa na hatia ya makosa ya kusafirisha wanawake kwa ajili ya lengo la kuwafanyia ukahaba, yani kwa ajili ya ngono. Moja katika kesi ambazo ni nzito na zimeweza kukutwa mbili, yani juu ya watu tofauti tofauti. Sasa hii hapa imekuwa ni moja katika kesi ambazo ameweza kukutwa nazo na zinaweza zikamfanya akaingia gerezani ndani ya miaka 10 ama 20. Moja katika vitu ambavyo ni vizito, lakini bado anapambania kutaka kuweka kesi yake hii iweze kuwa ni nyepesi zaidi. Na baada ya kuondolewa hawa mashtaka ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya kufanya biashara ya ngono, kumeweza kupunguza adhabu yake kutoka uwezekano wa kifungo cha maisha gerezani na kuwa na uwezekano wa kufungwa katika miaka 10 mpaka 20. So hii hapa inaonyesha kwamba P Diddy ataendelea kuzuiliwa katika gereza la Metropolitan Detention Center MDC pale lililopo eneo la Brooklyn pale nchini Marekani tangu kipindi ambacho amekamatwa tarehe 16 Septemba ya mwaka 2024 mpaka sasa hivi. Sasa inaonekana kwamba P Diddy kuna baadhi ya makosa ambayo yameweza kumshikilia mpaka sasa. Let's go tuone ni makosa gani ambayo yameweza kumshikilia P Diddy. Moja katika vitu ambavyo alikuwa anahusishwa navyo ni usafirishaji haramu wa kingono dhidi ya Cassie Ventura, ambapo hapo ameonekana hana hatia, yani hilo kosa anaonekana hakuna mshahidi wa kutosha kuweza kumhukumu. Sasa yuko free na kosa hilo. Lakini pia kuna kosa lingine la usafirishaji wa B Venture na wengine kwa ajili ya ukahaba, na hapo ndipo ambapo alikutwa na hatia. Sasa moja katika kesi ambazo ataendelea kushikiliwa na bado anapambana kutaka kucompensate na hawa watu ambao amekutwa nao katika hatia ya kuwasafirisha kwa ajili ya biashara za kingono. Anataka kucompensate ili waweze kulipa fidia, waweze kufanya ile compensation ili aweze kurudi mtaani tena. Lakini pia kuna kosa lingine la usafirishaji haramu ngono dhidi ya mpenzi wake wa zamani ambaye anajulikana kama Jane Doe, moja katika watu ambao waliweza kutrendi sana kipindi cha hapo katikati baada ya kuonesha kwamba wanataka kuandika makala ambazo zinaonesha maovu yote ya msanii P Diddy. Sasa katika hili bwana ameonekana hana hatia, kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, hakuna vitu ambavyo vimekuja kuthibitisha kwamba mchizi anahusika katika huu mchongo. Lakini pia kosa lingine lilikuwa ni usafirishaji wa Jane Doe na wengine kwa ajili ya ukahaba, na hapa ameweza kukutwa na hatia. Yaani huo mpenzi wake wa zamani ambao anajulikana kama Jane Doe alikuja kukutwa na hatia kwamba alikuwa katika harakati za kuweza kumsafirisha kumpeleka maeneo tofauti tofauti ili kuweza kumfanyia biashara ya kingono. Sasa kosa ambalo aliweza kulitoroka ni ile kosa la kumfanyia mapenzi haramu, kutaka kumlazimisha mapenzi na vitu vingine kama hizo hapo, ambayo ilikuja kutrendi sana kipindi cha hapa katikati, lakini alikuja kuhusika katika mchongo wa kumsafirisha kwa ajili ya kumfanyia biashara ya ukahaba. Moja katika vitu ambavyo vinaendelea kumshikilia mchizi na mpaka sasa hivi yupo chini ya MDC, gereza ambalo ni zito kabisa, gereza ambalo ni maarufu, na pale kati ameweza kukaa kwa kipindi kirefu sana tangu Septemba tarehe 16 mwaka 2024 mpaka sasa ni bado anashikiliwa na kunaonesha kabisa kwamba kuna dalili kubwa za mchizi kukaa jela ndani ya miaka 10 mpaka 20. Yani hapo katikati anaweza kapata namba yake nzuri kabisa ya kukaa pale jela. Sasa kitendo cha P Diddy kuzuiliwa kupewa dhamana pale ambapo alitaka dhamana, yani kesi yake iweze kuendeshwa huku yupo mtaani, ni moja katika vitu ambavyo Vimeweza kuwa vigumu sana tangu kipindi cha kwanza ambapo P Diddy alikuwa anadai dhamana, lakini alikuwa ananyimwa kutokana na kesi zake zilivyokuwa nzito, lakini pia mpaka sasa inaonekana kabisa kwamba kupewa dhamana ni kitu kigumu sana. Sasa kitu ambacho labda ingetokea angepewa dhamana ni kitu gani ambacho kingeweza kutokea? Tunajua kwamba P Diddy ni mmoja katika watu ambao wana influence kubwa sana pale mtaani, ni mmoja katika watu ambao wana influence kubwa sana kwa wasanii. Tunajua wasanii wengi ambao wameweza kuhusika katika mchongo wa P Diddy, zile scandal na vitu vingine kama hizo hapo, wakina Kanye West, wakina Chris Brown, wakina Usher Raymond, wakina Justin Bieber pamoja na wasanii wengine wengi sana, ambapo tulimuona hata msanii Meek Mill alikuja kuahidi kwamba anataka kuweka dola 100 mkwanja mrefu kabisa ambao anataka kufanya uchunguzi juu ya mtu gani ambaye anataka kumchafua, kumwingiza katika michongo ya P Diddy ili kuweza kumpoteza kabisa. Tunajua wasanii wengi walikuja kuguswa na ule mchongo. Sasa ikitokea P Diddy amerudi tena mtaani, ikitokea P Diddy amepewa dhamana, ama ikitokea kesi zake zote akakompensate na mchongo kaka fresh kabisa akawa huru, unahisi ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea pale mtaani? Unahisi watu wataweza kuishi vipi? Kwa sababu at that time ambapo P Diddy aliweza kushikiliwa, watu wengi walikuja kufunguka na vitu vingi sana, mpaka pale ambapo mpenzi wake wa zamani alikuja kuahidi ya kwamba anataka kuandika makala ambayo itaonesha maovu yote ya mwanamuziki P Diddy kuhusika katika hiyo michongo yote. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi P Diddy kuna uwezekano wa yeye kuachiwa, kushinda hizi kesi zote, ama unahisi mchongo wa yeye kunyimwa dhamana lengo lao hasa ni kitu gani? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, na hii hapa ni Jittuh Media.